Hi guys, karibu sana kwa YouTube channel ya Peter Gitau WK. You can subscribe there so that anytime that I have an upload of video or anytime that I'm going live, you can get a notification. Today I want to talk about jobs in Saudi Arabia, and categorically I'm going to dwell so much on jobs or housemaid jobs and the steps that you should follow before you can engage an agent. Kuna zile steps zimewekwa na government na hizi ndizo procedures zenye nasema unafaa kufuata kabla hujaenda kupeana dokumenti zako. Nataka niweke procedures zenye ziko approved ili uweze kuelewa ya kwamba kuna zile procedure zinafaa kufuatwa. We have had cases of mistreatment, watu wakisema ya kwamba some ladies are getting mistreatment in Saudi Arabia, lakini kuna kitu watu hawaambiwi ya kwamba kuna wasichana wenye wanaenda Saudi Arabia using shortcut, wanatumia shortcut, wengine wakifika kule wanapotea, runaways, ama wengine ndio mnaitaga keboys. Na pia kuna wenye wanaenda pale kutumia agents ambao sio licensed na National Employment Authority. Kwa hivyo leo in the next 5 minutes or 6 minutes or so nitakuwa nimemaliza na nitakuwa nimeweka zile procedure ambazo zinafaa ili ukienda Saudi Arabia ujue ya kwamba uko safe na ya kwamba umetumia procedure zenye zimewekwa na government. Ni wasichana wengi sana wameenda kule Saudi Arabia, wanarudi, wanakuja Kenya, wanarudi na wanafurahia sana kwa sababu their lives has been transformed. We have to accept that in Kenya we have shortage of employment. This is a fact that we cannot deny. We can't deny that. We cannot hide our heads under the sand na tuseme ya kwamba Kenya ati kuko na jobs. Hakuna jobs, na the few jobs that are there kupata bado ni ngumu. Kama huna any connection, kupata that jobs is very hard. Na ukipata ile payment unalipwa ni kidogo sana. A housemaid in Dubai or in Qatar or in Saudi Arabia is far much better than mtu mwenye ana work huku Kenya in an office. Okay. One of the thing that is being considered kabla ujoin training ya kujitayarisha housemaid jobs in Saudi Arabia, kitu ya kwanza ni age. The age that has been recommended by the Ministry of Labor is from 21 years to 45 years. Kwa hivyo ukiona uko below that, if you are below 21 years or you are above 45 years, na agent wako anakuambia kwamba anaweza kukusaidia ujipate new kazi ya nyumba housemaid Saudi Arabia, then you should know that anatumia shortcut, kwa sababu ile system imewekwa ya Musaned system, ile age inaweza chukua ni 21 years to 45 years. Kwa hivyo ukiona mtu anakuambia Saudi Arabia unaweza enda na age that is below 21 years or above 45 years, hiyo ni red alert that you are dealing with someone who does not follow the procedure that has been put in the system or by the Ministry of Labor. Kitu ingine ambacho ningetaka kusema ya kwamba there is a mandatory training, home care training. Kabla wasichana wa travel kule Saudi Arabia, they are supposed to take a mandatory training by the National Industrial Training Authority. This is a body that has been given mandate by the government and by the Ministry of Labor. Wasichana wakiwa pale training wanafunzwa mambo nyingi, jinsi ya kutumia equipment and also how they can be able to adopt the new culture. Unajua wengine wakienda kule they see people who are of different culture. Kwa hivyo training is another step. After training, agent wako anafaa awe amekushughulikia passport. Passport ikitoka, the next step yenye inafuataga ni ya kwamba there must be a contract, and that this is very important. Kwa hivyo ni lazima kuwe na contract, a contract between employer and employee. In that contract iko na salary yenye iko approved by the two governments, that is government of Kenya and also government of Saudi Arabia, kupitia kitu inaitwa BA, that is a bilateral agreements. After contract imetoka, the next step that you should follow is that kuna kitu inaitwa main medical. Kuna zile hospitali zimekuwa approved by the By the Embassy of Saudi Arabia. Ukienda medical, ukipita inaitwa main medical. The next step, hizo document pamoja na passport, contract na transcript kutoka NITA zinapelekwa kwa embassy, and then from there you get housemaid visa, not cleaners visa. Kuna wasichana wenye wanaendaga Saudi Arabia wakitumia cleaners visa kwa sababu kuna place walitumia shortcuts. Ni housemaid visa inafaa kwenda kule. After umepata visa, the next step ni attestation. Kuna kitu inaitwa attestation, labor attestation inafanyiwa pale Upper Hill by Officer Ministry of Labor Nairobi, siko Upper Hill. And then after attestation, the next step ni kubook ya ticket and then you travel. Kwa hivyo ukiona kuna place yenye hujafuata those steps, hukuenda training, haukufanyiwa attestation, haujaenda na housemaid visa, umetumia cleaners visa, umeenda na hauko within the range of 21 years to 45 years, umeenda huko bila contract, then you should know that kuna mahali shortcut imetumika. So sitaki kusema ya kwamba that necessarily ati wenye wametumia shortcut lazima waende wapatane na matatizo kule, but what I'm trying to say is that ukiwa umetumia the right procedure, unawekwa kwa system inaitwa Musaned system yenye inaonyesha details kwenye uko, ile nyumba unafanya kazi, namba za employer, and in case of a problem kunaweza fanyika aje ili uweze kusaidiwa. Therefore, ensure that you use the right procedure. Kumekuwa na intake na sasa December intake is already going on na training isha kick off. Kwa hivyo hiyo that one wenye wanataka kwenda they can't go, but on January kutakuwa na intake, na hii intake inaanza kuanzia date 6, that is almost next week. Kwa hivyo kama uko interested, what you need, I need a copy of your ID, I need copy of your birth certificate and copies of your parents' ID. Hiyo ni kazi ya nyumba, housemaid job. Everything is free of charge, even small medical, kila kitu ni free of charge. Kama unataka hizi jobs zingine, men, drivers, baristas, waiters, waitress, all those types of job, please ensure that you have a good conduct, you have passports and some commission applies. Hizo job zingine, that is like that. But here nyumba housemaid job, following all the procedure that has been put by the NEA, National Employment Authority, and NITA, National Industrial Training Authority, the whole process is free of charge. Hiyo hakuna kitu unaitishwa, even a single bob. Unaenda training, accommodation is provided, food is provided, passport application is free of charge, medical test is free of charge, what else? Visa is free of charge, air ticket is free of charge. And then after that you are able to go there and change life. Nimeona wasichana wengi sana wameenda kule na wameweza kubadilisha maisha yao. I believe you are also going to change your life because this is an opportunity. Na ukipata opportunity, it is always good to maximize it. So in short, or to cut you short, or to cut the story short, ni kusema ya kwamba ensure that you have used the right procedure. The right procedure. Thank you. Next time, ama the next video yenye nita upload, nita indicate ukifika kule Saudi Arabia, hata wenye wako kule wametumia shortcut, unaweza saidika, si ati hawezi saidika. Hata kama ulienda na the wrong procedures, you can be assisted. Kwa hivyo the next video itakuwa how you can be assisted and how you can be able to read and understand the contract. Hizo ni vitu zenye nitaweka in the next video. Ili uweze kupata notification of the next video, you can subscribe. Unaona hii button imeandikwa subscribe. Yeah, that one. Yeah, that you are red. Just subscribe, guy, so that you can be able to get notification. I'll continue to educate you. Thank you very much, and I wish you a happy new year. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you.